Na tunaanza na habari za kitaifa. Baadhi ya wasomi na wadau wa elimu jijini Dar es Salaam wameeleza kushtushwa na matokeo ya mtihani wa kidato cha nne na maarifa mwaka 2016 yanayoonyesha kwamba mkoa wa Dar es Salaam kufanya vibaya licha ya kuwa na miundombinu bora ikiwemo usafiri, maji na umeme ikilinganishwa na mikoa ya pembezoni. Tujiunge na Kisa Mwepiana.
Baraza la Mitihani la Taifa NECTA jana lilitoa matokeo ya mitihani huo wa kidato cha nne yanaonyesha kuwa licha ya kuongezeka kwa ufaulu kitaifa kwa asilimia 4.44 kulinganishwa na mwaka 2015, mkoa wa Dar es Salaam umekuwa na matokeo mabaya, ambapo kati ya shule 10 zilizoshika mkia kitaifa, shule 6 zinatoka mkoani humo, shule ambazo zote zinamilikiwa na serikali.
Kwanza tuwapange watoto katika shule za Dar es Salaam kutokana na maeneo walipo. Unakuta mtoto sangine labda anaishi Tegeta, unakuta anapangiwa shule iko Mbagala. Kwa tusiangalie kwamba wewe wanafunzi wanakaa Mbagala, some shule za Mbagala, walioko Tegeta some shule za Tegeta. Kwa namna hiyo unapunguza kwanza ile umbali wa kusafiri kwenda hizo shule, na pia baada ya hapo kuangalia mahali wanapokaa kwa sababu ya usafiri.
Hapa mjini kwa mfano watoto wa kiume wana vishawishi vingi sana, na wanaona mtoto akiwa darasa la akiwa kidato cha pili cha tatu anaona anaweza kuendesha pikipiki, basi akifika kituoni anabadilisha nguo anaendesha pikipiki ya kwanza apate hela kidogo, alafu ndio anaenda shule kusoma.
Wadau wengine wa elimu jijini Dar es Salaam pamoja na baadhi ya wazazi nao wamezungumzia anguko hilo la kielimu mkoa wa Dar es Salaam katika matokeo hayo ya kidato cha nne mwaka jana.
Hii issue ni ngumu kwa sababu hawana specific transport. Wanagombania sawa na watu wengine hawa. Na bahati mbaya sana nauli zao zenyewe ni ndogo, hata mauda madaradala hayawapi favor. By the time mtoto anafika kula amechoka na hamna chakula, hamna uji. Anachofikiria tena kishafika tu anaanza kufikiria namna gani jinsi ya kurudi nyumbani. Concentration haiwezi kuwepo.
Kwa hivyo nadhani serikali iangalie tatizo hili. Inawezekana kwamba walimu kwa kweli hawajitoshelezi.
Shule 6 za kata za mkoa wa Dar es Salaam zilizoshika mkia kati ya 10 kitaifa ni shule ya sekondari Kitonga, shule ya sekondari Nyeburu, shule ya sekondari Mbopo, shule ya sekondari Mbondole, Somangira Day na shule ya sekondari ya Kidete. Wakati huo huo, kufuatia matokeo hayo mabaya, mkoa wa Dar es Salaam umetoa taarifa ambapo kupitia kaimu afisa elimu wa mkoa wa Dar es Salaam Janet Sunza wamesema mkoa huo umepokea taarifa hiyo kwa masikitiko makubwa, kinyume na matarajio, hivyo wanatathmini na kutafakari hali hiyo, ikiwemo kuwahoji wahusika, yaani walimu wakuu wa shule husika, ili kupata maelezo yao zaidi. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.